Kufuatia ongezeko la visa vya mimba za mapema nchini, shirika la kutetea haki za kibinadamu sasa limebuni sera zitakazotumika kupunguza visa hivyo. Huku shirika la utafiti wa takwimu za afya nchini KDHS zikionyesha kuwa zaidi ya wasichana 600 hupachikwa mimba kila siku ndani ya mwaka 2023 pekee, shirika hilo limezindua kampeni ya kadi nyekundu ambayo imeorodhesha kaunti ambazo zina idadi kubwa ya visa hivi ili kutafuta suluhisho.
These numbers are as a result of, among others, lack of access to comprehensive sexual and reproductive health services and education.
According to the report, some of the causes of these pregnancies include poverty, sexual gender-based violence, low levels of education, harmful cultural practices, and from other studies, the extended social school closures.
Ripoti hiyo imebaini kuwa kaunti ya Nairobi inaongoza kwa visa vya mimba za mapema kwa 452, Kakamega visa ni 328, Bungoma ni 294, Nakuru ni 283, Kiambu ni 267, Kilifi ni 224, Meru ni 206, Kisii ni 192, Machakos ni 178 na Narok ni 176. Ripoti hiyo imefanya shirika la kutetea haki za kibinadamu itoe ilani kuwa baadhi ya kaunti ambazo wasichana wake wapo hatarini.
Second category to which we are issuing red cards are the counties with the highest per capita contribution to teenage pregnancies in Kenya. So this one we have looked at the numbers against the population. These are number one, Samburu County, which has 50%. Number two, West Pokot County with the 36.3%. Third is Marsabit County, which has 29.4%. Fourth is Migori County, which is at 23%. Fifth is Kajiado County, which is 21.8%.
Magavana katika kaunti hiyo sasa wametakiwa wafike mbele ya bunge la kitaifa ili kujibu maswali kuhusu mipango ambayo wameweka katika kukabiliana na janga hili.
Governor Kenneth Lusaka must retract his statement against schoolgirls who fall pregnant and commit to facilitating their decision. The Council of Governors should interrogate the crisis as a matter of urgency and offer a collective voice on policy issues affecting the prevention and the management of teenage pregnancies in Kenya.
Wadau wakiwemo maafisa wa Wizara ya Afya na Elimu pamoja na wazazi pia wametakiwa kutimiza malengo yao ya kumlinda mtoto wa kike kwa kulinda haki zake za kimsingi. Vilevile, wito umetolewa kwa wasichana wanaojifungua wakiwa shuleni wapewe fursa ya kuendelea na masomo yao bila kubaguliwa. Gertrude Burgei, Runinga ya K24, Nairobi.